Leo nimepata taarifa kuna wenzetu wanatuambia tusogeze uchaguzi mbele kwa katiba ipi na sheria ipi? Na hawa ni wazuri wa kutukumbusha kuhusu katiba, na hawa ni wazuri kutukumbusha kuhusu sheria. Nataka nikuambieni ndugu zangu, hey, nyinyi mmechelewa jamvini, karamu imeshaliwa na uchaguzi dabi lazima ichezwe. Na dabi hii, ndugu mwenyekiti, ilikuwa inahusisha vyama ama timu 19. Timu moja kujitoa katika mchezo haihalalishi, haithibitishi kwamba dabi hii isiendelee. Dabi lazima iendelee. Wenzao walisema hatuchezi, lakini ikaingia suluhu ya Daktari Samia ikasuluhisha, sio twala. Lakini chengine, ndugu mwenyekiti, kilichokushinda kukila usikitie ila. Leo umeshinda kwenda kwenye uchaguzi, tumeheshimu mawazo yako, tumeheshimu msimamo wako. Ndugu yangu wa salam, tutakutana 2030. Na ndugu mwenyekiti, wewe utakumbuka hawa ndugu zetu uchaguzi wa serikali za mitaa tulienda pamoja, lakini kwa kura nyingi za kishindo na Songwe mkituongoza, ndugu zetu tulipomtangaza mgombea wetu Samia Suluhu Hassan, ndio akaanza oh, unajua, unafahamu, kwa sababu hawana striker, hawana beki wa kushindana na Samia na daktari nchini. Na ndugu mwenyekiti, nataka nikwambie CCM kwetu sisi uchaguzi ni sawa sawa na kifo. Ndugu yangu, unataka utakufa, hutaki utakufa. Nikiwa na maana ya kwamba sisi uchaguzi kwetu kushinda lazima, na tutashinda uchaguzi sio kwa sababu ya mabavu, na tutashinda uchaguzi sio kwa sababu sisi wajanja sana, na tutashinda uchaguzi sio kwa sababu yoyote, isipokuwa tutashinda uchaguzi kwa sababu ya utekelezaji wetu wa ahadi tulizoahidi, na tumekuleteeni ilani iliyokuwa nzuri na bora kama zilivyokuwa ilani zilizopita. Na ilani hii tumeileta ni mwendelezo wa ilani zilizopita. Nataka nikwambieni ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Chama cha Mapinduzi tumeamua kutoa ilani mwezi wa 5, uchaguzi ni mwezi wa 10. Kuwapeni nafasi wa Tanzania musome ahadi za Chama cha Mapinduzi, msisome utekelezaji ambao tunataka kufuenda kufanya Chama cha Mapinduzi, musome nini tumepanga kuwafanyieni wa Tanzania. Wengine wote waliobakia ni matapeli, wana ilani hawana? Chama pekee kilichotoa ilani ni Chama cha Mapinduzi, na ili kuwapa nafasi wa Tanzania muisome, muielewe, muijadili, lakini mwisho Oktoba twende tukatiki. Sasa wanapokuja hapa wanakuja, oh, unajua umeona hapa wamenipiga, umeona na huko wamenifanya nini. Ndugu yangu, wewe ushaambiwa hapa usipite, pana umeme, wewe umepita. Kinachotegemea nini kama sio kupigwa shoti? Yaani sasa wewe umeenda kwenye sehemu hivi kuna umeme hivi, sehemu inapozalishwa umeme, alafu kwa yule rafiki yangu mmoja nakwambia pameandikwa dangerous, ndio maana yake nini? Lakini ameniambia maana yake ni hatari. Alafu wewe umeenda, alafu ulipopigwa shoti na umeme unasema oh, umeme umenipiga shoti. Ndugu yangu, umeambiwa usipite, umepita, unachotegemea ni nini? Lakini mwisho nikupeni siri ndugu zangu wa Tunduma. Tanzania tuna makabila 152. CCM! Daktari, nimekuja kufanya kazi yangu ya kutoa dozi. Hapa ni dozi juu ya dozi. Ndugu zangu, Tanzania tuna makabila 152 na kila kabila linaongea lugha yake. Lakini baada ya uhuru, yule mzee anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, genius, akaturejesha wa Tanzania. Akasema mimi ni Mzanaki, kuna Mmara, kuna wawapi, kuna wawapi, ila lugha yetu kwa kuwa wote ni Watanzania, tutumieni lugha ya Kiswahili. Uongo uongo? Na ndio maana utakumbuka awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tulikuja na ujamaa na kujitegemea. Awamu ya pili ya Mzee Mwinyi tukasema ruksa. Awamu ya tatu ya mzee wetu Mkapa tukasema ukweli na uwazi. Awamu ya nne tukasema ari mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu. Awamu ya tano tukasema hapa kazi tu. Awamu ya sita tukasema kazi na utu, tunasonga mbele na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ndugu zangu, nahama wale ndugu zetu walikuja na no fear no hate, Sijui maana yake nini. Wakaondoka wakaja na M4C, Movement for Change. Wameondoka wamekuja na hii no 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 sijui na nini na nini. Mimi Kiingereza sijui, mimi lugha yangu ni Kiswahili. Nataka nikuulizeni Watanzania, yule mtu wa Songwe anaishi kijijini kule anafahamu maana ya maneno haya? Nataka nikupeni siri kwa nini wameamua kutumia lugha ya Kiingereza. Kwa sababu mfadhili wao, mtu ambaye yupo nyuma yao, anataka kuona na kuhakikishiwa kwamba ajenda alizowapa zinakwenda na Watanzania zinaelewa. Lazima Watanzania wa Songwe mwakatae.